Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili. Nitumie wasaa huu kwa mara nyingine tena kukukaribisha kwa furaha kabisa ya kwamba Mungu amekupendelea, ya kwamba Mungu amekutunuku, ya kwamba Mungu amekupa usichokistahili na amechukua ulichokistahili. Amekupa furaha, amechukua huzuni, amekupa afya, amechukua magonjwa na madhaifu. Basi nikukaribisha katika ibada hii ya Morning Glory katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nakupenda Mwokozi, rafiki mwaminifu.
Amen. Nakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki au mshiriki wa ibada hii, Mungu akubariki sana kwa kuwepo tena katika mfululizo wetu wa 4 katika juma hili ambapo tunaangalia dhana ya utoaji wa sadaka, the concept of offering au sacrificing, namna tunavyotakiwa kuitazama sadaka tunapoipeleka mbele za Bwana, kwa sababu ina sura nyingi, ina sura nyingi. Kwa hiyo nitakupa sura ya 4 leo, halafu kesho nitakupa aina 7 za utoaji wa sadaka. Sura ziko 4, lakini aina ziko 7. Sura za utoaji wa sadaka, concept au dhana, ziko 4. Why do we give? Kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sura 4. Either ni ibada au ningeweza kuita shukran mle ndani, kwamba unamtambua Mungu kwamba ndiye mpaji wa vyote. Kwenye notisi zangu za zamani nilikuwa nimegawa ibada na shukrani nikavitenga, lakini ni almost the same thing, ni kama kitu kile kile. Kwa hiyo kwenye notisi zangu updated nimeziunganisha. Unapomshukuru Mungu unamwabudu Mungu. Hakuna sababu ya kuweka pointi nyingi hapo, ni kitu kinachofanana sana. Sawa. Kwa hiyo kati ya vingi ulivyopokea kutoka kwenye shughuli zako, biashara zako, mashamba yako, mifugo yako, ajira yako, miradi yako, au support. Kuna wengine una ministry au umekuwa tu muhitaji, wapendwa, ndugu jamaa na marafiki wamekuchangia. Hiyo sasa huwezi ukaiweka kwenye category kwamba umeifanyia kazi, ni biashara, ni mradi, huwezi. Kwa hiyo ni support, umepata support, umepewa love offering. Basi hiyo utakapopata, kuna sehemu lazima umwambie Mungu asante. Ukimtambua kwamba Mungu ndiye mpaji wa vyote, chanzo cha mafanikio yako, basi unamega sehemu unampa. Tutakapofika sasa kwenye aina za sadaka, utaona kanuni za kukata, nikate sehemu gani, kwa kiasi gani nimrudishie Bwana kwa ukarimu wake, kwa wema wake, kwa fadhili zake, kwa baraka zake, kwa ulinzi wake, kwa afya yake na kwa ushindi ambao amenipa. Hiyo ni dhana ya kwanza. Dhana ya pili tulisema unatoa kama mbegu. Unapanda mbegu makusudi ili Mungu akupe zaidi katika mzunguko unaofuata. Na dhana ya tatu nilikwambia unasupport mtu, unachangia mtu, unasaidia mtu. Hii sikukusomea jana ya Waefeso sura ya 4, anasema muibaji asiibe tena, bali afanye kazi apate kitu cha kumgawia muhitaji. Iwe sehemu ya maisha yetu kudonate, iwe sehemu ya maisha yetu kufanya charity, iwe sehemu ya maisha yetu kusaidia wengine. Alafu sasa dhana ya 4 nikupe leo, when you give, inawezekana unafunga agano. Kuna sadaka ya agano, wengine wanaita nadhiri. Andika nadhiri, ndio lugha common iliyozoeleka, lakini technically ni covenant, ni mkataba, ni agano kwamba ukifanya hivi ulivyosema, nitafanya hivi na mimi.
Hiyo inaitwa nadhiri. Hiyo ni agano, na ni kitu kirefu kipana kuliko ambavyo muda wangu unanitosha kuielezea. Lakini jua tu kuna hicho kitu kinaitwa nadhiri kwenye maisha yetu. Mahali ambapo unaahidi, ni ahadi kwamba Mungu, ninaweka patano na wewe kwamba ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi. Na saa zingine unaweza ukatoa kwanza ili umsubiri Bwana afanye. Inakuwa kama mbegu, lakini inakuwa more of makubaliano ya wewe na Mungu. Yule anayetoa mbegu kwenye dhana ya pili ni anasubiria tu itakuwa kuwaje. Lakini anayetoa nadhiri ana uhakika zaidi. Anaweka patano na Mwenyezi kwamba kwa sababu ya hii sadaka ninaleta request hii, ninaomba 1 2 3 ifanyike. Kwa unakuta mtu anatoa ile labda kwa ajili ya uponyaji, anatoa ile kwa ajili ya shule yake, biashara yake, ndoa yake, ulinzi na kadhalika. Unaona, inaitwa nadhiri. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Utaona neno la Mungu linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Kwa hiyo huyu ambaye anaambiwa aiondoe ni mtu ambaye hajaitoa bado, lakini alikubaliana na Mungu kwamba ukiniponya ugonjwa huu, ukinivusha mtihani huu, ukinijibu ombi hili, ukinipa kazi, basi mimi nitafanya 1 2 3. Halafu Mungu akafanya kama mlivyowekeana makubaliano. Sasa wewe ndio unadaiwa sasa kwamba uliahidi nikikupa kazi jambo 1 2 3 utafanya. Kuna mtu aliniambia nilimwahidi Mungu nitajenga madhabahu ya kanisani kule kijijini kwetu. Mwingine alisema nitasomesha watoto yatima wawili. Kila mtu ana nadhiri yake. Aliyeweka nadhiri basi anajua aliweka nadhiri ya aina gani. Mwingine alisema ukiniponya labda nitakutolea hiki na hiki, au ukimbadilisha mwenzangu itakuwa hivi na hivi. Sasa Mungu akifanya tayari, wewe ndio unabaki kwenye deni. Sasa mhubiri anasema ondoa hiyo nadhiri, manake timiza ulichoahidi. Lakini kuna wakati wewe unaweza ukatanguliza sadaka ukasema, Mungu, hii sadaka ninaomba iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, alafu mimi naanza kwa kutoa. Hiyo pia bado inakuwa ni nadhiri, na wewe sasa unakuwa huna deni, lakini unamsubiri Bwana atimize alichosema. Utoaji huo sasa wa kutanguliza wewe kabla Mungu hajajibu, lazima uwe na hakika ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yani, it is done by the leading and the guidance of the Holy Spirit. You just don't wake up and decide. Hauamki tu wewe ukaamua wewe. Hapana. Ni Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu anakuguide, anakuongoza kwamba tanguliza sadaka fulani. Inakuwa na sura kama mbegu, lakini inakuwa tofauti kidogo na mtu ambaye anatoa mbegu afu anasubiri sijui itakuwa kuwaje. Huyu anakuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu kwamba tufunge agano na Mungu juu ya hali ya afya yako, tufunge agano la Mungu juu ya hali ya uchumi wako, ajira yako kule kazini, au ndoa yako na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nadhiri ni pale ambapo mtu anaweka ahadi au makubaliano na Mwenyezi Mungu. Ahadi ni pale ambapo unasubiri Mungu afanye, makubaliano ni pale ambapo wewe unaanza. Sawa, kwa hiyo nafikiri umenielewa. Sasa mtu anaweza akatoa sadaka kwa picha hiyo. Kwa hiyo hiyo nayo ni sura ingine ya utoaji wa sadaka. Nafikiri unaweza ukaona one of the very good example kwenye Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12.
Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, unaona Yakobo alilala usiku akaota ndoto ya malaika wanapanda na kushuka ngazi kutoka mbinguni, wanakuja kumtazama yeye mbarikiwa aliyelala pale chini. Na sauti ya Bwana Mungu Mwenyezi ikamsemesha kwamba nitakubariki, utaenda, utarudi, utafanikiwa, dunia itabarikiwa kupitia wewe na kadhalika na kadhalika. Biblia inasema Yakobo akaamka. Yakobo akaamka kutoka katika usingizi, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa nilipolala, wala mimi sikujua. Yakobo akaogopa akasema, maana panatisha kama nini mahali hapa, bila shaka mahali hapa ni nyumba ya Mungu, yani Bethel, au mahali hapa labda ni mlango wa mbingu. Mstari wa 18, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akatwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa, akalisimamisha kama nguzo, akamimina mafuta yake juu ya lile jiwe, akaita jina la mahali pale Betheli, maana jina la mwanzo la mahali pale paliitwa Luzu. Mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akasema, Bwana akiwa pamoja na mimi akanilinda katika njia zangu nazokwenda, akanipa chakula nikala, akanipa nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nilolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakachonipa Bwana nitamtolea sehemu ya 10. Kila ambacho Bwana atanipa, sio mshahara tu. Hata mtu akinipa $10, akinipa shilingi 20,000, nitamtolea Bwana sehemu ya 10. Hata nikiokota $5 barabarani, $100 barabarani, hata nikiokota 10,000 barabarani, kuna 1,000 moja 10 mle ndani, moja nitampa Bwana, 9 itakuwa halali yangu. Hapo linazaliwa somo jingine la aina za sadaka. Nafikiri umeona hapo kuna sadaka inaitwa fungu la kumi au wengine wanaita zaka. Zaka na fungu la kumi ni kitu kile kile, wapendwa, msidhani kwamba ni sadaka mbili tofauti. Niliwahi kuingia kanisa moja nikakuta mchungaji anasisitiza kwa mzigo kabisa, haya wale wa zaka huku na wale wa fungu la kumi huku. Nikashika kichwa nikasema hii lazima niirekebishe. Kwa hiyo zaka ndio fungu la kumi na fungu la kumi ndio zaka. Ni lugha tofauti lakini ni kitu kile kile. Sawa, basi tutaangalia kesho hiyo. Aina za sadaka ziko 7. Ziko aina 7 za sadaka. Lakini leo nimemaliza kwa kukupa sura 4. Nimekuambia unapotoa sadaka, aidha unaabudu, na ndani ya ibada ni shukrani kwamba wewe ndio mpaji wa vyote. Wewe ndio mpaji wa vyote. Na kutambua na nakuheshimu. Tumeiona hiyo kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Kesho tutaangalia malimbuko ni nini. Nafikiri hiyo misamiati inaingia kwenye aina za sadaka. Dhana ya pili au sura ya pili, mtu anapopeleka sadaka kwa Bwana, inawezekana anapeleka kama mbegu, kwamba ninaachilia hii madhabahuni pako kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya shule, kwa ajili ya biashara na kadhalika na kadhalika. Au sura ya tatu, mtu anapopeleka sadaka kwa Bwana, inawezekana anachangia tu mahitaji ya mpendwa au mahitaji ya maskini au ya ajenda fulani ambayo bajeti yake ni kubwa, tunahitaji wote kuweka nguvu yetu hapo. Kuna ujenzi wa kanisa, kuna ununuzi wa vyombo, kuna safari za injili, kuna yatima na wajane walio katikati yetu ambao ni maskini, kwa sababu kuna yatima na wajane wengine wako vizuri kiuchumi. Hapa tunaongelea wale ambao ni maskini kweli kweli. Halafu nimekupa na sura ya 4 sasa leo ya sadaka, ni pale ambapo unaitoa kama mkataba, unaitoa kama agano. Ningekuwa na muda ninge stretch hiyo zaidi ili uweze kujua hata hili agano tunaloita agano jipya ambalo Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ametununulia kwa damu yake ya thamani pale Kalvari.
Ukiisoma kwa sura zake zote, kama anayekufundisha amelielewa, kuna kipengele kinaitwa urithi wa baraka za Ibrahimu. Wagalatia sura ya 3, urithi wa baraka za Ibrahimu. Wagalatia sura ya 3, 13, 14 anasema Kristo aliangikwa msalabani akawa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila anayetundikwa msalabani, ili baraka za Ibrahimu ziwafikie mataifa yote katika Kristo. Na ule mstari wa mwisho wa sura ya 3 kwenye Wagalatia anasema ikiwa ninyi ni wa Yesu, basi na nyinyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na mmekuwa warithi. Kwa hiyo sehemu ya Agano Jipya lina kakipengele kana kuhusu urithi wa baraka za Ibrahimu. Sasa ukifuatilia agano ambalo Mungu aliwekeana na baba Ibrahimu, Mwanzo 12, Mwanzo 13, Mwanzo 14, Mwanzo 15, unaona baba Ibrahimu analipokea lile agano kwa sadaka. Mwanzo sura ya 14, Ibrahimu alikuwa anatoka kupigana na Kedorlaoma mfalme na wenzake, akawashinda. Wakati anarudi akakutana na Yesu ambaye ni Melkizedek. Akamwambia, barikiwe Ibrahimu ambaye Mungu amempa ushindi juu ya adui zako. Ibrahimu akapomoka ardhini kwa sababu Mungu alishamwambia utakutana na Yesu. Na Ibrahimu akakutana naye, akampa zaka. Na Yesu akampa Ibrahimu mkate na divai. Utaisoma hiyo kwenye Waebrania sura ya 7. Ukitaka kuisoma kwenye Agano la Kale ni Mwanzo 14. Do your homework. Haya. Kwa hiyo unaweza ukaona agano la Ibrahimu lilifungwa kwa sadaka. Hakuna mkataba hata kwa waganga wa kienyeji na wachawi unafanyika bila sadaka. Ndio maana nilianza kwa kukuambia ile juzi, sadaka sio kitu cha Kikristo, ni kitu cha kiroho. Hata wasio wa Kristo wanajua kufanya. Kwa hiyo agano lilifungwa kwa sadaka. Mkate na divai aliyoleta Yesu ilikuwa ni prophetic, kwamba nitatoa mwili wangu na damu yangu huko mbeleni. Na Mungu akamtoa Yesu kama Pasaka, kama kafara, akafunga agano jipya. Kwa hiyo mkataba au nadhiri ni kitu muhimu kwenye maisha yetu, kwa sababu kinamuingiza Mungu na uaminifu wake kututendea, na kinakufanya na wewe unakuwa na commitment. Na sadaka huwa ni kiungo kwenye nadhiri yoyote, kwenye mkataba wowote, kwenye makubaliano yoyote ya kiroho. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka kufunga agano na Mungu juu ya jambo fulani. Ninaamini umepata vitu vya kukusaidia. Basi tukutane tena kesho tumalizie mfululizo huu katika juma hili wa dhana ya utoaji wa sadaka, ili tusikosee kwa kweli. Katika kutoa sadaka kuna umakini unaohitajika, kuna uangalifu unaohitajika. Nikutakie baraka za Bwana, uende kufanikiwa katika siku ya leo. Bwana aziongoze hatua za miguu yako, usijikwae. Kila unalofanya ulifanya katika ubora, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Mpaka kufika hapo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nipende kuungana na kila mmoja wetu kwa ajili ya kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya utumishi wa Mwalimu Mgisa katika wiki hii, na tunaendelea kubarikiwa, na ni imani yangu kwamba mpaka sasa unaendelea kusikia na kuelewa, lakini pia na kupokea. Basi Mungu aliyetupa neema ya kuwepo katika Morning Glory ya siku ya leo aendelee kutujaza baraka na tumaini katika maisha yetu popote tutakapokuwepo. Na ikiwa kuna jambo lolote gumu ambalo linaendelea katika maisha yako, usiogope kumwambia Mungu, ninahitaji msaada wako. Basi kwa kuwa unamwamini huyu Kristo, pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na iwe hivi sasa na hata milele. Amen.